Karibu mpenzi mtazamaji, na kikao cha kusikiliza kesi ya mvuvi Brian Odhiambo aliyotoweka katika mbuga ya kitaifa ya Nakuru kiliendelea leo, ambapo shahidi wa mwisho ambaye ni afisa anayechunguza zaidi kesi hiyo akitoa ushahidi wake, kama anavyotuarifu Mike Chalo.
I swear by the name of Almighty God.
Alianza kutoa ushahidi wake Jumatatu jioni kisha akaumalizia leo Jumanne mwendo wa saa 5 asubuhi. Uchunguzi wa afisa mkuu wa ujasusi Julius Muhuri anayechunguza kesi ya kutoweka kwa Brian Odhiambo, wote ukiashiria kuwa Odhiambo alitoweka mikononi mwa maafisa wa mbuga ya kitaifa ya Nakuru wanaotuhumiwa na kutoweka kwake.
It's the responsibility of a person who arrests another person to produce him and make sure his whereabouts is known. They lie with the responsibility to produce the body of Brian Odhiambo.
Afisa huyo mwenye uzoefu wa miaka 18 katika ujasusi alishuhudia kuwa sajenti mkuu wa KWS Francis Wachira aliongoza kikosi cha maafisa Alexander Lorogoi, Isaac Ochieng, Michael Wabukala, Evans Kimayo na Abdurrahman Sudi kumkamata Odhiambo na wengine waliovua samaki kinyume cha sheria eneo la Manyani. Vilevile akisema kuwa ushahidi wa walioshuhudia Brian Odhiambo akitekwa nyara ulioana, bali ule wa sajenti mkuu wa KWS na maafisa wenzake ulitofautiana.
Your Honor, from my investigation, there was an operation that was conducted within Lake Nakuru National Park, and the in-charge operation was Senior Sergeant Francis Wachira.
Afisa huyo akiongeza kuwa data ya simu aliyoitumia Brian Odhiambo ilimuonyesha akiwa karibu na maafisa hao usiku na wakati wa tukio mwendo wa saa 4 na 5 asubuhi, na baadaye data za simu hiyo zikionyesha eneo la Karuga Gilgil, licha ya usajili wa simu hiyo kuwa na jina tofauti la Alvin Akelo.
There is no reason or justification that was given on how a person that had been arrested by KWS officer, his last communication was at Karuga within Gilgil area after some hours, Your Honor.
Licha ya maafisa wa KWS kudai mmoja wa jamaa waliomkamata na anayedaiwa kuwa ndiye Brian Odhiambo alitoweka baada ya kukamatwa, afisa huyo amethibitisha kuwa hakuna rekodi kama hiyo iliyonakiliwa wala hakuna ripoti ya kutoweka kwa mateka iliyopigwa katika kituo chochote cha polisi.
No such report of an escape of a prisoner from the KWS officer that had been booked at any police station, Your Honor.
Upande wa mashtaka ukiwa umefunga kesi hiyo kwa upande wake, kesi itatajwa tena tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2026.
That I was one of the investigating
Mike Chelo, TV47.